Fresh, asante kwa ushauri wako, nimeshakuelewa. Cheki. Acha mimi nipande hivi home.
Fiti basi utakuta.
Baadaye tupatane baadaye.
Sawa, haina noma.
Fresh.
Maskani baadaye basi.
Na hapo haina noma kaka.
Fiti.
Sasa mwanangu, nimekuita hapa na kuna jambo nataka kukwambia mwanangu.
Eh? Ila shangaa umeniita huko hata sielewi nyumbani kwani.
Ah, unajua kule pia shemeji yako kule nyumbani, shemeji yako kule nyumbani kule.
Na shemegi?
Najua yule pia ni mtu wangu yule sana, kama hivi ni watu wazima waongea, lakini yule pia anaweza zingua yule unajua.
Oh, ilikuwa
Sasa mwanangu, mimi niko na mchipuko fulani mimi.
mchipuko tena?
Eh, mchipuko lazima wanaume basi na mchipuko bana pia li.
Wa.
Eh.
Taifa litaenda mbele kweli kama
Ah. Haina sifanye shida mwanangu. Sasa unajua juzi ule mchipuko nilimdate mimi.
Aha.
Lakini sasa kwake nikafumaniwa na jamaa yake mwingine ule mchipuko.
Atolewa mbio tena.
Mbio mwanangu, mbio ama mbio.
Unajua mambo na michipuko.
Eh.
Ni sawa, walete story mwanzo alafu lete story yako.
Eh? Sasa mbio mwanangu pa mpaka shemeji yako leo siku ile shemeji yako aliongea sana shemeji yako mwanangu ile siku aliongea sana mwanangu ule shemeji yako yule. Lakini sasa nilimpanga kidogo nikatoboa. Sasa ule mchipuko nilimwambia kama unataka nikusamehe, si ndio? Anipe kiwango cha pesa fulani. Eh, nilimwambia 20,000 mimi mwanangu. Eh, kama unataka nikusamehe. Sasa ule mchipuko akasema ni sawa. Eh. Waelewa sasa?
Alikubali kupewa pesa.
Alikubali kabisa.
Sasa hapo yeye ananunua mapenzi kwako ama ni mchipuko? Maana sielewi.
Ah, unajua ule pia pesa kidogo yuko nazo mwanangu. Sasa kidogo lazima kiasi kiasi mwanangu. Eh. Sasa ile pesa ule mchipuko, si ndio? Alifanya kunitumia kwa simu jana tayari. Uelewa?
Wa.
Eh. Sasa hapa cha msingi, si ndio? Ule mchipuko mimi naamua kuachana naye. Kwa sababu gani? Amezidi anifuatafuta sana, afu unajua mimi nilioa mwanangu mimi.
Najua kaka, mimi nakupenda sana.
Eh.
Na tena bado naona wewe bado yani uko na future.
Eh, bana.
Unaona?
Eh.
Na ikizingatia kiangalia shemegi pale, shemegi ametulia hana maneno.
Kabisa, kama unavyoona mwanangu.
Mimi chenye naweza kushauri hii story na mambo na mchipuko, achana nayo kabisa.
Eh.
Maana leo umesema kwamba alikuja akaongea sana. Sasa unaona inafikia mahali akasirike mpaka aamue aende kwao.
Aliongea sana.
Sasa unaona unaachana na bibi yako, familia yako inavunjika kwa sababu ya mtu mwenye hakuthamini, yeye anataka ni penzi ama ni pesa tu kwako.
Eh.
Unaona?
Eh.
Mimi chenye naweza kushauri kaka, mimi bado nakupenda sana. Maana kwenye haya maisha hawa mbona michipuko hao ndio anarudisha watu nyuma. Mimi nakushauri uendelee vizuri na shemegi pale ametulia na umheshimu.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Maana yeye anakupenda kusema kweli.
Sasa mwanangu, hiyo mchipuko pesa ametuma, si ndio? Mimi mchipuko nitambloki, alafu hata kwanza ukijao, si ndio? Ona ile nyumba yangu, si ndio?
Eh.
Kule nyuma, si ndio? Nitaijenga vizuri sababu amenitumia pesa nyingi kabisa.
Eh, sasa hapo ushaanza kufikiria.
Eh.
Hapo sasa unafikiria kama mwanaume, lakini mambo na michipuko michipuko michipuko.
Sasa nitamfukuza. Eh.
Wale hakuna kitu wanasaidia wale. Watakuvunjia ndoa na wewe bado utaishi. Ona sasa utakuwa unapata aibu kwenye familia, kwenye ona hata ni mtaani.
Sasa mwanangu, mimi nimeshukuru sana kwa ushauri wako. Acha tu uje pale maskani, tujue shemeji yako pia, ajue sehemu sasa tulikuwa sasa tujue sehemu nini yuko wapi.
Eh. Eh, unajua hata naweza shangaa tumetoka hata bila nini pale.
Eh. Ah, oh, mbona sikuelewi mwanangu?
Cheki.
Eh.
Unajua kaka, nimekuita hapa.
Eh.
Shemegi yuko hapa ndani.
Ah, nafua na shida, nafua tu hapa maskani.
Kwa hiyo uko sure hatusikii hapa?
Eh, kwani kuna nini bana?
Unajua nini bro, mimi nimekuita hapa kwa sababu kuna kitu nataka kukuuliza. Unaona?
Kitu gani hicho mwanangu?
Jana nilikuwa nimekaa hapa hivi na shemegi alikuja akaniangalia kwa jicho la dharau sana na hata hakunipea salamu.
Ah. Huyu shemeji yako huyu?
Eh, huyu shemegi huyu. Sasa alivyoingia huko ndani nilisikia kama mnagombana hivi Max Max, sasa sielewi.
Oh, nimekumbuka. Ah, basi hata ondoa hofu, ondoa hofu bana.
Eh.
Ah, alikuwa anataka kujua kama nilikupa hifadhi hapa nyumbani kwa namna gani, lakini yani nilimweka sawa.
Kwa hiyo kila kitu iko sawa maana
Ah, hayo tuko sawa. Unajua ule shemeji yako mara nyingine huwa anaamka na mudi mbaya ile, lakini mbona ameweka sawa tu. Unajua mambo ya nyumbani ni nini eh? Eh?
unajua nilishangaa mimi maana sijamzoea hali ile, amekuja salamu hakuna.
Eh.
Sasa nikaona hili ni yakawa anatusikia maana.
Ah, ule.
Ah, hakuna neno bana. Sasa jua nini unajua? Unajua yule mara nyingine ni anamka na mood tu hivi, lakini najua sasa venye uko hapa si ndio? Utamzoea tu mwanangu. Hata sifanye yule akija amekasirika, akija yuko hivi, we achana naye tu yule mwanangu yule.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Sasa acha niwadukie mara moja afu baadaye tuwachikana sawa?
Sawa.
Haya no, hata usifanye shida mwanangu.
Vipi kaka?
Sasa na vipi?
Poa sana.
Ah, fresh kabisa mwanangu, nakuaje?
Naona uko busy kidogo hapo mitandao pia hapo.
Kutuma tuma mavitu YouTube nini TikTok.
Sasa kaka, nilikuwa nimekuangalia kidogo hapo nyuma nimekosa, lakini tunakumbuka kesho tunafaa tufike kule kwa mtaalamu.
Ah.
Umesahau tena?
Nilikuwa nimesahau mwanangu.
Ah, basi ni kesho.
Unajua kwa maskani hakuna stima, sasa nimeona hapa kidogo baridi kidogo kiasi hapa yani fresh pia.
Eh, naona kwa upepo hapo kidogo.
So ona pia mazingira yenyewe ni hayo
Eh, naelewa.
Eh?
Sasa sijui kama kesho tutaandamana tuende mpaka huko ama.
Ah. Basi rada zangu kidogo zitakinzana kidogo. Lakini sasa wewe kesho itabidi ujiandae uwahi. Lakini si unapajua hapo maskani?
Napajua mimi pale.
Itabidi sasa uwahi, alafu sasa ukitoka maskani uletea majibu mara moja hapo maskani.
Ah, kwa hiyo wewe hautaweza kunipeleka.
Sawa kidogo kesho kidogo ni kwa safari kidogo na shemeji kidogo, shemeji yako kidogo safari kidogo, alafu pia wewe nenda kesho wahi, alafu ukirudi sasa nipe majibu mwanangu.
Ah, sawa, mimi nimekuelewa. Ile kwa kidogo nawahi kwa duka hapo pia kuna kitu kidogo shemegi mambo na chakula hapo hivyo.
Oh. Oh, amekutuma.
Eh, alikuwa ametuma kwa duka hapo, acha basi nifike.
Oh.
Sawa?
Ni sawa mwanangu.
Sawa.
Lakini wewe kesho fanya hivyo mwanangu, hapo sisi tuko pamoja mwanangu.
Sawa.
Hapo.
Hawa watu. Mbona watu wamejazana hivi? Hii ni harusi ama ni matanga hivi? Hii naona ikiwa harusi. Hii ni harusi. Hawa watu vinaona hawa. Na kama ni harusi na venye Bin Fondo amesema nije peke yangu. Hapa leo taenjoy hapa. Huyu leo mimi nitaenda kumsimulia huyu. Na sasa hapa ataingia vipi? Ama nakumbuka kijana alinipea namba. Hebu ngoja nipigie simu. Bin Fondo huyu mimi nitaenda kumsimulia huyu. Pige mwanangu hapa nione kama wewe shika simu basi. Wewe hello. Ah. Mbona sielewi uko wapi? Na watu wamejazana hapa. Oh sawa, harakisha basi. Kuna usalama kweli hapa? Hapa sidhani kama kuna usalama hapa. Hawa watu hapa. Alafu mimi nakumbuka kiniambia kwamba mganga alikuwa mgonjwa. Ama we sawa, acha afike nitajua ukweli. Ah, vipi?
Poa vipi?
Poa.
Kuli.
Ah, mbona sielewi, naona watu wamejazana. Kuna usalama kweli?
Ah, usalama bana hakuna.
Na mganga vipi yuko ama?
Ah, wewe mganga babu.
Aha.
Ah,
Unaona sasa yale.
Naona watu hapo, shida nini?
Ndio hivyo. Ndio mganga basi hivi.
Mbona sielewi, nieleweshe kuna nini mwanangu, nataka tiba mimi.
Mganga babu, mganga.
Mganga kuna nini?
Alikufa.
Amekufa tena?
Tena hivi basi.
Kwa hiyo mazishi.
Mazishi sasa ndo pale.
Sawa.
Mshikaji, mbona umepapua sana hapa mwanangu? Bibi ni gani lakini?
Mimi kutulia tu hapa hivi. Unajua sielewi.
Au sio? Wa! Mwanangu nitoka mbali sana. Unajua mishemishe basi saa hii yani nikipata bibi yangu ametoka mimi hapa natoka. Elewa bana. Unajua mwanaume bila mchipuko bana ni sawa na taifa ambalo halina chama cha upinzani siku hizi. So mwanaume lazima mchipuko mwanangu. Pa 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 ni mambo yanakuwa fresh ama semaje mwanangu? Mbona kauchangamki mwanangu? Ha? Mambo vipi lakini mbona kama nani umepoa sana nini kama ni umenyeshewa hivi?
Mimi siko sawa kabisa.
Alafu vipi asubuhi umeenda kwa mganga ama hujaenda?
Ndio sasa hilo swala sasa ndio lanifanya mpaka niko hali hii.
Oh, kwa hiyo umeenda lakini?
Sasa mimi asubuhi nimetoka hapa kama uliniambia kwamba niwahi mapema pale. Mimi nimeenda mpaka pale. Lakini huwezi amini nimeenda kufika pale napata kumejaa watu pale.
Kulikuwa na sherehe fulani?
Sasa pia mimi nimefikiria kama hivyo. Nimedhani pale kama harusi hivi basi nije kusimulia hapa kwamba mimi nimekula, lakini huwezi amini. Mganga.
Vipi mganga vipi tena?
Sasa mimi nimepata taarifa kwamba mganga ameaga dunia pale, ashakufa. Yaani amenichanganya kabisa mpaka nashindwa, kwani haya mambo mbona yananiandama mimi kila wakati, yani kila kitu hakiendi sawa. Sijui kama nimerogwa ama ni nini. Ni mpaka yani nimechanganyikiwa kabisa yani mpaka yani nashindwa cha kufanya sasa yani.
Da.
Wallahi tena.
Kwa hiyo ile mara kwanza uliambiwa yani alikuwa hafili fresh hivi, sasa yeye amekufa kabisa, alikufa kabisa mpaka yani. Sasa alikuwa ni kama mazishi ama alikuwa vipi vipi hapo?
Ilikuwa mazishi hivyo basi ndio siku yake ya mwisho. Sasa leo mimi bado nafanya nini wallahi?
Sawa, unajua pia huwezi ongea sana kwa sababu unajua mambo ya Mungu hayana makosa ni nini. Sielewa bana. Haina shida.
Naelewa mambo ya Mungu hayana makosa, lakini mbona kila jambo tu yani langu mimi haliendi sawa kila wakati ni mimi. Kwani kuna shida gani hapa mimi sielewi wallahi.
Labda nikutoe hofu. Sasa kama mganga alikufa ni nini? Sasa hapo itabidi nitaongea na shemeji yako hapo maskani. Uendelee hapo maskani fresh ukae hapa mpaka hiyo siku utakaopata suluhisho fresh, pia tuone kama itaendaje ama wasemaje?
Hata naelewa kweli huyo, kama juzi tu hivi hapa tayari nasikia mnagombana kwa nyumba huko. Hata naelewa kweli huyo.
Hana shida, wewe ondoa hofu, mimi nitamweka sawa. Unajua mimi ndo kichwa, hata kama uko vipi uko vipi, lakini mimi ndo kichwa hapo maskani. Lazima yani umweke sawa kivyovyote vile.
Naona ni kama nilijaribu hapa.
Mwanangu hapo ulicheza. Hapa.
Sasa huu mjengo basi ni ile pesa ya mchipuko niliyokuambia ile.
Mchipuko ule ukanielezea kwamba ulikuwa akutumanishie pesa.
Eh. Yeah.
Basi mwanangu hapo ulicheza hapo.
Sasa unajua ile pesa alinitumia mimi. Nikafikiria hii pesa yote acha nijenge nyumba ili nyumba yangu iwe kubwa, sababu wapangaji wangu mimi basi wanalaumu sana, hakuna place, hakuna place. Ndio nikabidi nyumba niongeze ili sasa iwe kubwa zaidi.
Yenyewe hapa kusema kweli ulitumia akili.
Sana sana.
Ulitumia akili.
Sasa bado finishing ndio nimetulia kabisa.
Nyumba mwanangu ishaisha hii. Hapa ni milango, madirisha tu hapa, pesa tayari.
Mchezo umeisha.
Mchipuko. Ah, sawa sana. Nice.